Mrema nilimfahamu mara ya kwanza alikuwa ni mbunge na waziri. Baadaye aliondoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Na alipoondoka kwenye Chama cha Mapinduzi, nia yake ilikuwa kulitumikia taifa letu kama rais. Akaamua atoke ili Mwenyezi Mungu akijali, akipata kura za kutosha, awe rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini kupitia kura za Watanzania nje ya Chama cha Mapinduzi. Mimi wakati ule nakumbuka nilikuwa nataka kugombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini kupitia Chama cha Mapinduzi. Sasa na mimi pia nafasi katika Chama cha Mapinduzi zilibana. Si unajua mambo ya timu kubwa tena. Timu kubwa kama kuna wachezaji wanaofahamika wao ndio wanafikiriwa kwanza. Sasa wale wengine unajiamini kwamba uwezo wa kusakata ninao, lakini sasa nafasi hazitoshi. Kwa hiyo tukawa watu tuna interest moja. Yeye anataka urais Mheshimiwa Mrema, na mimi nataka ubunge. Sasa tukawa tuko timu moja. Namkumbuka yeye na mimi hatukuwa na ugomvi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa tunatafuta nafasi. Sasa timu kubwa nafasi zimejaa. Kwa hiyo yeye, nchi yetu, system yetu ya uchaguzi inafanana kama ya Marekani. Ukitaka urais unakwenda tanuri lingine, mikate yake na kupikwa. Ukitaka ubunge unakwenda tanuri tofauti. Sasa yeye tanuri la urais mkate ukuumuka kule. Mimi kwenye ubunge uliumuka, nikapata ubunge. Kwa hiyo tuliendelea kuwa marafiki, yeye kaka yangu, mimi mdogo wake, lakini marafiki. Nakumbuka pia wakati anagombea urais tulikwenda nchi nzima Tanzania mara mbili na nusu. Yeye alikuwa mgombea urais, mimi nilikuwa meneja wake wa kampeni. Tumeendelea kuhusiana. Na baadaye mke wake Mama Rose alifariki, alinipigia simu, akaniita, nikaenda kushiriki mazishi. Alipooa tena aliniita niende kwenye harusi, nikashindwa kwa sababu majukumu yalikuwa mengi. Sasa labda kuna kitu alitaka kuniambia, lakini nitajuaje? Nachoweza kusema huyu mama, huyu binti vipi, mwanamke bwana.
Alipooa huyu binti wa juzi.
Mke wa mtu sasa hivi mjane. Sikuwahi kumuona, labda ningekwenda kwenye harusi ningekuwa namfahamu, lakini zaidi namuona tu kwenye nani. Baada ya kuoa alikuja hapa, alikuwa Tarangire, aliomba nishiriki pale, lakini majukumu ya ukuu wa mkoa ni mengi, nilishindwa. Nilimtakia kila la heri. Baadaye nilimuona nafikiri mbugani huko, lakini alianzia hapa Tarangire hapa. Lakini alinipigia simu sikuweza kwenda. Sasa hivi najisikia labda kuna kitu alitaka kuniambia, lakini hata niambia tena. Kwa hiyo nimepata taarifa asubuhi hii kwamba kesho kutwa wanazika. Mimi naheshimu mamlaka, na mamlaka inahitaji wakuu wa mikoa wote hadi tarehe 29 tuwe katika vituo vyetu. Sasa nitaangalia uwezekano huo, yani tukishamalizana na nyinyi nitatafuta uwezekano nimuulize mamlaka yangu, bosi wangu Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa wa TAMISEMI. Ni mstaarabu sana mheshimiwa bosi wetu. Kabla ya huyu tulikuwa na mwingine Ummy Mwalimu, sasa hivi yuko ni waziri wa afya, lakini huyu ni mstaarabu, akinielewa na kama hivi ninavyoona mambo yanakwenda vizuri, basi nitaruhusiwa nikamzike rafiki yangu tarehe 25.